Taarifa kwa vyombo vya habari. Uchunguzi wa mwenendo wa maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii Dar es Salaam. Kufuatia hotuba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya tarehe 3 Mei 2020 wakati akimwapisha Waziri wa Katiba na Sheria, ambapo pia alibainisha changamoto za utendaji wa maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amechukua hatua zifuatazo. Moja, amemwelekeza Katibu Mkuu kuwasimamisha kazi mara moja Mkurugenzi wa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii Dr. Nyambura Moremi na Bwana Jacob Lusekelo, meneja udhibiti wa ubora, ili kupisha uchunguzi. Mbili, Mheshimiwa Waziri ameunda kamati ya wataalamu wabobezi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mwenendo wa maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii ikiwemo mfumo mzima wa ukusanyaji na upimaji wa sampuli za COVID-19. Kamati hiyo itaongozwa na Profesa Eligius Lyamuya kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, yani MUHAS, na ina wajumbe wafuatao. Moja, Profesa Saidi Abud kutoka Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili. Mbili, Profesa Gabriel Shilima kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela. Tatu, Profesa Steven Mshana kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Bugando. Nne, Profesa Ludovick Kazwala kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Tano, Dr. Thomas Marandu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sita, Dr. Mabula Kasubi kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Saba, Dr. Dastani Hippolyte. Saba, Dr. Dastani Hippolyte kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Nane, Bi Viola Msangi, mtaalamu wa maabara mstaafu. Tisa, Bwana Jaffa Sufi, mtaalamu wa maabara mstaafu. Kamati hii itaanza kazi mara moja na itatakiwa kuwasilisha taarifa yao kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kabla ya tarehe 13 Mei 2020. Sambamba na uchunguzi wa kamati hii, shughuli za upimaji wa sampuli katika maabara hii zitaendelea. Imetolewa na Kaimu Mkuu wa Kitengo cha Mawasiliano ya Serikali, Idara Kuu Afya, na kusainiwa na ndugu Catherine Sungura. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Asante.